Ndugu washiriki, nimefurahi sana kuona kuwa nguzo ya kwanza ya ajenda hii inalenga kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana wetu balehe. Na taarifa ya viashiria vya hali ya ukimwi nchini iliyotolewa mwaka 2017 16-17 inaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi mapya ya VVU kwa vijana balehe wenye umri kati ya miaka 10 hadi 24 ni 40%. Kati ya maambukizi hayo 80% yanatoka kwenye kundi la wasichana balehe na wanawake vijana. Hivyo, kwa kutambua ukubwa wa kasi ya maambukizi mapya kwa makundi haya maalum yaliyoko kwenye hatari zaidi, serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 imeweka bayana lengo la kupunguza maambukizi mapya kwa kusimamia utekelezaji wa mkakati wa 4 wa taifa wa kudhibiti ukimwi ambao pia unaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunayo mikakati ya kutekeleza nguzo hii ya kwanza. Kwanza ni kutoa elimu. Sambamba na hayo, serikali itaendelea kushirikiana na wadau wetu wote katika kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya VVU kwa vijana kote nchini. Kwa hiyo zile taasisi ambazo zinashiriki kwenye eneo hili ziendelee kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia TACAIDS ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi haya kwa Watanzania wote na hasa kundi hili lenye athari kubwa. Napenda kusisitiza kwamba vijana wetu wahamasishwe kujitokeza kupima VVU ili watambue hali za afya zao, na kwa wale wenye maambukizi waanze kupata huduma za tiba na mafunzo mengine ambayo yatawasaidia kuepukana na maambukizi haya. Lakini pia tuimarishe huduma za ushauri nasaha. Nasaha ziendelee kutolewa ili wale ambao hawajapata maambukizi waendelee kubaki salama. Kuimarisha huduma za unasihi ni muhimu sana ili kuboresha huduma rafiki za upimaji wa VVU hasa kwa kundi hili. Hivyo nitoe rai kwa asasi mbalimbali na taasisi za serikali kuendelea kuimarisha huduma za unasihi sambamba na kutoa elimu ya afya ya uzazi na jinsia. Aidha, familia na jamii kwa ujumla ziimarishe malezi bora kwa vijana wao na kushiriki kikamilifu katika utoaji ushauri kwa vijana. Hili maana yake ni kila familia palipo na vijana, sehemu kubwa ya mazungumzo na vijana wetu ni kuhamasisha kujikinga, lakini pia kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu washiriki, naomba nizungumzie mkakati wa kutokomeza mimba za utotoni. Swala mimba za utotoni limekuwa ni mwiba kwa kipindi kirefu vile vile. Limekuwa likiwanyima wasichana wengi fursa ya kukamilisha malengo yao katika maisha. Na takwimu za elimu ya msingi Tanzania ya mwaka 2020 zimeonyesha kuwa jumla ya watoto 1135 kutoka shule za msingi na 5340 kutoka shule za sekondari waliacha shule kwa sababu ya mimba. Hali hii haikubaliki. Lazima kila mmoja kwa nafasi yake aweke mikakati ya kuwawezesha watoto wa kike kumaliza masomo yao. Na nitoe wito kwa jamii nzima ya Watanzania kuhusika na ulinzi kikamilifu kwa watoto wetu na kuweka mipango madhubuti ya kuondoa mazingira yenye ushawishi unaofanywa na vijana na balehe kuwa na tamaa ya vitu vinavyoshawishi wao kujiingiza katika ngono katika umri mdogo, huku mkitambua kuwa serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imewekeza kwenye elimu ya mtoto wa kike. Na uwekezaji huu tulilazimika kupitisha sheria ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalosema angalau yeyote ambaye atamweka mimba mwanafunzi wa shule msingi sekondari, kifungo chake ni miaka 30 jela. Na tumeendelea kusisitiza kusiwe na mijadala mingi anapofikishwa mahakamani. Kama amethibitika yeye ni kufungwa tu. Sasa lazima pia tujiridhishe kwamba eneo hili lina mikakati maalum ya kiserikali, lakini pia wadau mnaounga mkono serikali muone kwamba serikali iko pamoja na nyie na tutasimamia kwenye eneo hili. Mkakati wa kutekeleza agizo nguzo hii ya pili, nguzo ya pili ni kampeni ya Mimi ni Msichana Najitambua.
Serikali kupitia Wizara ya Afya ilizindua kampeni iliyojulikana kama Mimi ni Msichana Najitambua, Elimu Ndiyo Mpango Mzima. Ilikuwa mwaka 2017. Kampeni hiyo ilikuwa na lengo la kuelimisha wasichana, wazazi na jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike na kumwezesha msichana kujitambua na kuchukua hatua za kukataa vishawishi vitakavyosababisha kupata mimba. Lakini pia tulikuwa na marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 2016. Serikali ilipofanya marekebisho katika sheria yake kwenye kipengele cha 60 kipengele kidogo cha A ya mwaka 1978 kwa kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa mtu yote atakayepatikana na kosa la kumpa mimba mwanafunzi. Ndugu washiriki, sasa napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa viongozi wenzangu, wataalamu na wadau wote mnaohusika na afya na maendeleo ya vijana balehe nchini kuhakikisha kwamba ajenda hii inatekelezwa kwa vitendo ili hatimaye kutatua changamoto zinazowakabili vijana wetu na malengo yetu ifikapo mwaka 2024-2025. Tathmini ambayo mtaifanya itupeleke kuona kwamba tumepunguza kwa kiasi kikubwa kwenye matatizo yanayopelekea vijana balehe kupitia kwenye changamoto hizo. Tukifikia hatua hiyo, itawezesha pia serikali kuweka mpango mpya kutoka mwaka 2025-26 na hatimaye kwenda mpaka 25-30, 30, 31 ambako pia tunaweza tukafanikiwa. Ndugu washiriki, utekelezaji wa ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe hauna mbadala, hususan katika kipindi hichi ambacho serikali inajiimarisha zaidi katika uwekezaji kwenye uanzishaji na uendelezaji wa viwanda ili kukuza uchumi na ujuzi uchumi wa nchi yetu ambao kwa sasa tupo kwenye uchumi wa kati. Nafahamu kuwa utekelezaji wa ajenda hii utahusisha wizara za kisekta zote, Ofisi ya Waziri Mkuu yenyewe, Wizara ya Elimu, TAMISEMI na wizara kama vile mambo ya ndani na wizara nyingine, kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia jambo hili. Wadau wa maendeleo nao hatujawacha nyuma, mashirika yasiyokuwa kiserikali na yenyewe yaliyoko ndani ya nchi hata ya nje ya nchi, nayo pia tunasihi kushiriki nasi. Hivyo nitoe wito kwa wadau wote kuendelea kushirikiana na serikali katika jukumu hilo. Na hapa wadau ambao nimewataja awali, nao pia ambao wameshaanza, tuendelee kuhakikisha kwamba ajenda hizi tunaenda nazo pamoja na hatimaye tupate mafanikio. Nimalizie kwa kutoa pongezi kwa jitihada za wizara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Gwajima, waziri wetu wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katika kuratibu mchakato wote wa maandalizi ya ajenda hii kupitia wataalamu wake kwa kushirikiana na wizara ambata ambazo pia hapa leo mawaziri wako hapa, na mawaziri ambao wako hapa ni Mheshimiwa Jenista, Mheshimiwa Profesa Ndalichako na waziri wa nchi, naibu waziri wa nchi Dr. Ngugage. Ichukueni hii kama ajenda kwenye wizara zenu. Hakikisheni kuwa mnafanya vizuri ili tuweze kufanikiwa kuhakikisha kwamba mambo mengi yanaweza kwenda vizuri. Lakini pia tuzitambue idara za kisekta ambazo zinafanya kazi ndani ya wizara zetu, tuzisimamie vizuri, tuhakikishe pia kwamba hii ajenda inakuwepo, bila kuwasahau viongozi wa dini. Mna mchango mkubwa sana kwenye hili. Mahubiri yenu kwenye nyumba zetu za ibada muhimu sana, na kwa bahati nzuri kauli yenu inapokelewa kwa mikono miwili wakati wote. Kwa hiyo tutumie vizuri fursa ile kwa kuzukemea haya maovu kwa vijana wadogo, tuhamasishe kuwalinda vijana wetu, lakini pia tutoe elimu kwa vijana hawa ili waweze kuelewa. Kwa hiyo kwenye moja kati ya ajenda mnapotoa mahubiri, basi kipengele hiki nacho mkiingize na sisi tuweze pia kwenda mbali zaidi. Serikali inawategemea na tuko pamoja na nyie. Lakini pia wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali ambao pia mnashiriki na wengine mko hapa. Kwa sababu ya muda tu, tuna mambo mengine saa 6 hii tungepata nafasi ya kusikia mipango yenu, lakini tunajua mtakuwa na nafasi nzuri kukutana na waziri wa afya. Elezeni kikamilifu mipango yenu, onyesheni wapi serikali iunge mkono juu ya mipango yenu, nini tufanye kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ambayo tumeyaweka. Hayo ndio malengo yetu. Sasa nimalizie tu kwa kushukuru tena Mheshimiwa Gwajima kama nilivyosema, na wadau ambao pia nimewataja hapa. Na kabla sijazindua nirudie tena na tena kuwashukuru sana wadhamini Wafadhili wetu kwa kuwataja tena, sio mbaya nikirudia kuwataja: Plan International, Delbert, Bill Gates, World Vision, UNICEF, Compassion, WHO, UNFPA na wengine wote ambao pia mmeshiriki kwenye hili. Tunawashukuru sana sana sana, muendelee vizuri. Serikali tunawapenda sana, tuko pamoja na nyie na tutahakikisha tunapata mafanikio. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kuzindua hiyo ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya ya maendeleo kwa vijana, hasa vijana balehe, ya mwaka 2021-2022 hadi mwaka 24-25. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia kila laheri, na sasa niko tayari kufanya kazi iliyoko mbele yangu. Asante sana.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa.